Kwa mateso, ndoto za makaburini, ndoto za wafu, hizo zimepitwa na wakati. Yuko baba yako anaitwa Yesu, anaweza kukutetea, anaweza kukupigania, anaweza kukushindia. Nimalizeje story ya huyu brother? Huyu jamaa anawekwa hapo, anaomba sadaka. Siku ile, kama ilivyo desturi ya walokole, tunaishi dunia moja, lakini mtindo wa maisha tumetofautiana sana. Wanavyoishi familia ya Yesu ni tofauti na familia ya duniani. Wana wa Mungu, jua linapokwenda kuzama, saa za jioni, miguu yetu inakwenda kwenye ibada, miguu yetu inakwenda kwenye maombi, miguu yetu inakwenda kwenye kwaya, miguu yetu inakwenda kwenye mkesha, miguu yetu inakwenda kwenye mazoezi ya kwaya, miguu yetu inakwenda huko. Wakati wana wa dunia hii, wakati jua linazama, asaga huwakenga. Tunaishi dunia moja, lakini mitindo ni tofauti, namna ya kuishi tunatofautiana, hatufanani wapendwa. Wote ni Watanzania, lakini kwa maisha ni tofauti. Tofauti yetu ni hii: Yesu anakuwa ametubadilisha. Miguu ile ile ilikuwa inakwenda kwenye kempumu, sasa imebadilika, inakwenda kwa kanisa. Miguu ile ile ilikuwa inakwenda kilabu, imebadilika. Saa 9 Biblia inatuambia Petro mwanafunzi wa Yesu alitolewa kuvua samaki. Yesu akataka awe mfuasi wake. Yohana rafiki wa Yesu wanakwenda kwenye ibada kama ilivyo desturi ya walokole. Saa za jioni wanakwenda kwenye ibada, wanakwenda kwa ibada, na walokole wana tabia zao kutokana na Yesu alivyo. Amewafundisha hata kuoga, amewafundisha kupiga pasi nguo, amewafundisha kuchana nywele, amewafundisha kunyoa nywele. Huwezi ukaona wako timli, maana Yesu katutengeneza, Yesu katuweka sawa sawa, Yesu ananyosha. Na ndio maana tunasema kumcha Bwana ni mwanzo wa maarifa, maana hata maisha ya kawaida Yesu anakarabati. Ndio. Najua Yesu hashughuliki na kiroho peke yake, anashughulika kiroho na maisha ya kawaida. Yes. Na ndio maana mtu akiokoka lazima uanze kuona mabadiliko. Alikuwa amepanga anaanza kuwaza kujenga. Alikuwa bachelor anawaza kuoa. Alikuwa na yeye alikuwa eleweka anaanza kueleweka. Alikuwa ana kazi anaanza kuuza karanga. Alikuwa yuko kijiweni amehama, sasa anashinda kanisani na shambani. Yesu anabadilisha maisha mazima. Tunaposema Yesu anaokoa, anaokoa roho, anaokoa nafsi, anaokoa na mwili. Yaani anamuokoa mwanadamu kamilifu. Yaani unaokoka kiroho, unaokoka kimwili, unaokoka hata kihisia. Huwezi kuokoka kiroho peke yake, hasha. Ndio. Ndio maana ukiokoka lazima utabadilika. Vaa yako itabadilika, tembea yako itabadilika, suka yako itabadilika, mishono yako itabadilika. Ile unayoshonaga ulikuwa unashona zamani, tropiki ya Cancer, tropiki ya Capricorn, Equator inakufa yenyewe. Anayesagasaga ni Yesu peke yake. Yaani ukakikuokoa anashughulika na wewe mzima mzima. Ndio. Yule kiwete akawaona Petro na Yohana, vijana watanashati, wamevalia wanapendeza, wanakwenda kanisani. Akajua hawa jamaa kwa mvao ule, hawa jamaa kwa suti zile, hawa jamaa kwa viatu vile, hawa jamaa kwa tai zile, lazima wataniachia nyekundu hapa. Yaani eshemam nyekundu leo zitatua hapa. Petro akasogea, yule brother akakaa mkao wa kibiashara. Yule jamaa amemuona Petro namna ile, akakaa mkao wa kibiashara ili Petro na Yohana waachilie nyekundu. Petro amekaribia, alipofika Biblia inasema akamkazia macho, akamwangalia kwa jicho la huruma, akamwangalia yule kiwete, akahisi jamaa anamhurumia, akajua leo hapa kitatoka kiburungutu cha fedha nyingi nyingi. Petro akafungua kinywa chake akasema, sikiliza brother, mimi na rafiki yangu Yohana fedha wala dhahabu hatuna. Kaweka nukta. Fedha wala dhahabu hatuna. Na mimi nataka nikwambie mtu wa sadaka, tuko hapa nje kwa siku 6, hatugawi mitumba hapa, hatugawi sukari hapa, hatugawi maji hapa, hatugawi sabuni hapa, hatugawi mafuta ya upako hapa. Hivyo hatugawi. Kama mnataka hivyo tafuta mahali pengine. Petro anaongeza hoja, anasema tulicho nacho ndicho tutakupa. Nini wanacho? Kama hawana fedha, hawana dhahabu, watanipa kitu gani? Watanipa nini? Mimi hitaji langu ni fedha, hitaji langu ni dhahabu, hitaji langu ni fedha ndo nataka. Petro anasema hizo hatunaka, yaani hizo dogo sahau, hizo swala ya fedha hatuna, ila tulicho nacho ndicho tutakupa.
Kama hawana fedha, hawana dhahabu, watanipa nini? Wakinipa hizo kanzu nitavalia wapi? Mimi tembea yangu nasota, natembelea makalio, hiyo kanzu nitaivalia wapi? Nitasota nayo wapi? Hapa penyewe naletwa kwa kubebwa, nitavalia wapi kanzu hiyo? Petro anawaza na kiwete, wakiamua kunipa viatu vyao, nitavalia wapi viatu hivyo? Mimi miguu yangu ni kama spoko, nitavalia wapi maviatu hayo? Namba 8, namba 9 hizo. Mimi kamguu kangu sipoko, nibafwalile hui amala tweko. Ishi kama bambela mala tweko. Bafwalile hui. Miguu yangu ndio hii. Yule jamaa anatafakari namna ile. Jamaa akaongeza Petro hoja ya tatu. Anasema sikiliza brother, mimi nakwambia kwa jina la Yesu, yule wa Nazareti, inuka, nenda katafute pesa yako mwenyewe, nenda kafanye biashara mwenyewe, yes, kazi mwenyewe. Hakuna fedha ya kupewa hapa, hakuna fedha ya bure hapa, hakuna fedha kama sadaka hapa. Nenda kapige kazi, fedha itakutokea. Yule jamaa alipoambiwa lile neno, ukisoma maandiko vizuri utagundua yule kiwete hakuinuka haraka, alibaki amekaa chini, anashangaa tusi aliyotukaniwa. Jamaa anatafakari, huyu jamaa ameamua kunitukana na ameamua kunitukania kilema changu. Maana miaka yote ya kuwekwa kwenye ule mlango hajawahi kukutana na sentensi kama hiyo ya kuambiwa kiwete eti simama. Hajawahi kuambiwa, maana watu wote wanajua ni kiwete. Utamwambiaje ainuke kiwete? Utamwambiaje atembee kiwete kama hujaamua kumshambulia, kama hujaamua kumtukana tu? Wewe umeamua kumtusi kupitia kilema chake. Yule brother amebaki anashangaa, huyu jamaa ameamuaje kunitukana vibaya? Anatukaniaje kilema hiki? Kwani mimi niliomba? Kwani mimi nilijaza barua? Kwani mimi nilijaza fomu? Huyu jamaa, Waswahili wanasema kutukanaye hakuchagulii tusi. Akiwa amebaki anashangaa shangaa. Nisikilize mtu wa Saraka, walokole hatuna tabia ya kushambulia watu, hatuna tabia ya kutukana watu. Kila tunachokuambia maana yake ni hiyo hiyo. Tukisema Yesu anaokoa, tafsiri yake ni hiyo hiyo. Tukisema Yesu anaponya, maana yake ni hiyo hiyo. Tukisema Yesu ni Bwana, tafsiri yake ni hiyo hiyo. Tukisema Yesu ni mfalme, ndivyo alivyo. Hili jina wamekataa wengine, sisi limetujengea heshima. Wamelikataa wengine, limetupa mamlaka. Wamelikataa wengine, limetupa nguvu dhidi ya wachawi, dhidi ya mashetani, dhidi ya majini. Na nataka nikwambie, kama kuna wachawi Nsalaga, hili wiki tunawapa likizo. Hakuna ndege kuruka, hakuna jeti kusafiri, hakuna mitambo kuruka, maana mfalme tumemleta hapa, Yesu Kristo aliye hai. Nini kimetokea? Yule brother anashangaa shangaa chini. Petro Biblia inatuambia akamkaribia kumwambia, dogo, walokole hatujuagi kutania, walokole hatujuagi kubipu, walokole hatujuagi kuchezea maisha ya mtu. Akamshika mkono, anasema, dogo, ninaposema inuka kwa jina la Yesu sikutanii, niko serious, nimemaanisha, nimekasirika. Hata wewe mtu wa Saraka nakwambia, ninaposema shida zako zilete kwa kamanda Yesu, sitanii. Wewe njoo, wewe njoo na shida zako. Daudi anasema onjeni muone ya kwamba Bwana ni mwema. Onja, kwani kuonja kuna tatizo gani? Yesu sio sumu ambacho akionjwi ni sumu. Yesu unaweza ukaonja. Wenzako tuliyemuonja hatufikiri kubanduka, hatufikiri kutoka, hatufikiri kuchomoka, hatufikiri kuachana na mtu kama huyu. Ametuletea heshima, ametutengenezea usalama, ametupa doria, ametupa mamlaka, ametupa upako, ametupa nguvu, ametupa uwezo, na sasa tumetokea.